Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Wananchi Yanga licha kwamba wamekuwa na wakati mgumu kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini wameendelea kufanya mazoezi mazuri kwa ajili ya kujiandaa katika mechi yao ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Wameendelea kufanya mazoezi ili kuendelea kujiweka vizuri, lakini pia wananchi hao wamefanya hamasa kuendelea kuhamasisha mashabiki wa Yanga waweze kujitokeza kwa wingi katika mechi yao ambayo itachezeka tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni. Moto utawaka Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal ya huko Sudani. Unadhani itakuwaje? Tukumbuke mara ya mwisho Yanga dhidi ya Al Hilal waliwahi kucheza, lakini pia tukaona wakasawazisha, lakini pia hata Yanga alipowafuata huko kwao Sudani, tunaona Yanga alipoteza kipindi hicho. Je, unadhani mechi hii ambao watacheza wote wakiwa wanawania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika, unadhani itakuwaje? Je, wananchi watalipa kisasi au watashindwa tena katika dimba hilo la Benjamin Mkapa? Itakuwaje? Wakati huo wanatoka sare alikopumzika kutetema Fiston Kalala Mayele, lakini waliruhusu kutoka sare katika dimba hilo. Je, unadhani mechi hii itakuwaje? Wananchi Yanga wameendelea kufanya mazoezi ya nguvu kuendelea kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo, lakini pia wameendelea kufanya hamasa kubwa mitaani kwa ajili ya kuwahamasisha mashabiki wa Yanga waweze kujitokeza kwa wingi sana siku hiyo, siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili jioni, ili mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi wa Yanga kuja kuishangilia timu yao Yanga ikicheza uwanjani. Je, unadhani kweli licha ya kwamba wananchi wameendelea kujiandaa kufanya mazoezi ya kujiandaa, lakini pia wamemsajili kocha mwingine mpya. Je, unadhani wataweza kutoa alama tatu mbele ya Al Hilal ya huko Sudani au watapoteza au watatoka tena sare? Wewe ni yapi maoni yako? Hebu tutumie maoni yako, tudondoshe komenti yako hapo nasi tutaipitia.